Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Nitataja hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya dakika ni chache, ili tujifunze jambo linalohusiana na dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ud'u rabbakum wa antum muqinina bil ijaba. Hii ni kanuni ya kuomba dua. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema falyu'minu bi la'allahum yarshudun. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ud'u rabbakum wa antum muqinina bil ijaba, muombeni Mola wenu hali ya kuwa una yakini ya kupata majibu. Yakini ya kupata majibu. Sasa yakini hii ni wakati gani? Unamwomba Mungu ukiwa na yakini wakati gani? Hii haina maana kwamba huyu mtu alikuwa na imani na yakini, kwamba ni mtu mwenye imani na yakini kwa muda wote, kwa hiyo akiomba dua ile imani yake na yakini imsaidie. Lakini ukitazama hadithi ilivyokuja kwa mujibu wa mpangilio kilugha ya Kiarabu katika nahau kuna kitu kinaitwa alhalu. Alhalu huwa alismu almansubu almufassaru liman bahama min alhayat, yani kwamba wakati ule ule unaomba dua ndio yakini yenyewe inatakiwa. Kwa maana hiyo anaweza kuwa mtu sio Muislamu, lakini kasikiliza maneno yaliyosemwa kwa dakika chache ikapata kama vile imani fulani. Wakati tunaomba dua na yeye akachomekea ni yake, ya Rabbi, na mimi nijalie katika dua hii, na mimi nijalie kadha kadha. Basi wallahi akatoka yeye dua yake imekubaliwa. Na ukitaka kuthibitisha hilo, Ibilisi ndio kiumbe aliyolaaniwa zaidi kuliko viumbe wote. Jamani, sawa si sawa? Sawa eh? Ibilisi si ndio shetani? Ibilisi si ndio kiongozi wa watakaoenda motoni? Ile siku aliyolaaniwa na Mwenyezi Mungu, anafukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, alinyanyua mikono akaomba dua pamoja na laana. Sasa hebu jiulize wewe, una laana kumzidi Ibilisi? Kashalaaniwa, anainua mikono anaomba, lakini katika ile dua aliyoomba alikuwa na iman na yakini katika kile anachokiomba. Aliweka iman na yakini, akasema Rabbi ij'alni minal munzarin, e Mwenyezi Mungu nakuomba nijalie mimi, pamoja kwamba umenifukuza umenilani, lakini nakuomba mimi jambo hili, nijalie mimi nikae sana na hawa watu hawa, nipe umri mwingi, niishi parefu. Mwenyezi Mungu akaijibu dua yake pale pale akasema innaka la minal munzarin. Anaomba dua na majibu hapo hapo. Wakati huo huo yeye ni nani? Nani? Ni Ibilisi. Alafu ni nani? Ni shaitani. Alafu ni maluuni, amelaaniwa. Kwa hiyo kwa maneno haya machache ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba muombeni Mola wenu mkiwa na yakini, yani muda ule tumekaa pale kuomba dua, basi tuvute hisia tu za kwamba tunayemuomba kama unamuona au kama vile umuoni, jenga hisia tu kwamba yeye anakuona wewe, alafu weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie mimi dua hii, ya Rabbi alamina nijalie mimi kadha kadha. Hata usiangalie huko nyuma yaliyopita, mimi sijaswali, sijui sijafunga, sijui mie nini. Wewe weka imani na yakini muda huo ambao shehe anasema sasa tunafanya dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.